Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imefanikiwa kukamata kinara wa mtandao wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya Cocaine nchini pamoja na kukamata jumla ya gramu 692.336 za Cocaine zikihusishwa na watuhumiwa wanne katika operesheni maalum zinazoendelea nchini. Katika operesheni hizo, mamlaka ilimkamata mfanyabiashara kinara wa mtandao wa Cocaine katika eneo la Boko, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu pamoja na washirika wake watatu. Kati yao wawili walikamatwa jijini Dar es Salaam na mmoja alikamatwa katika kijiji cha Shamwengo, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya. Huyu mfanyabiashara tuliyemkamata ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya aina ya Cocaine. Mtandao wake ni mkubwa na ana watu wengi ambao wanawatumia katika kusafirisha dawa za kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ni mfanyabiashara ambaye ni mkubwa kati ya wafanyabiashara wakubwa ambao tulikuwa tunawatafuta. Katika operesheni hizo tumebaini kuwa wafanyabiashara wa mtandao wa Cocaine wamekuwa wakisafirisha dawa hizo na kuziingiza nchini au kupeleka nchi zingine kwa kutumia watu maarufu kwa jina la punda, wakiwemo wanaume na wanawake, ambapo dawa hizo humezwa tumboni au kuwekwa kwenye maungo mengine ya mwili. Dawa ya kulevya aina ya Cocaine huzalishwa kwa wingi katika bara la Amerika ya Kusini na husafirishwa kwa njia ya anga na wabebaji, yaani maarufu kwa jina la punda, huzimeza zikiwa katika mfumo wa pipi, ambapo kwa mara moja mtu mmoja hubeba kuanzia gramu 300 hadi gramu 1200 na baadhi yao hubeba hadi gramu 2000 kwa wakati mmoja. Hizi dawa za kulevya aina ya Cocaine zinazalishwa mbali. Kwa hiyo wale wafanyabiashara ambaye ni huyu ambaye tumemkamata hivi sasa, yeye ana wabebaji wengi ambao wanaitwa punda. Yaani wale watu ambao wanamezeshwa zile dawa wanaitwa kwa jina maarufu la punda. Sasa yeye akishanunua zile dawa huko anakozinunua, ambapo tutaona baadaye, anawapa wale watu wanaenda kuzimeza na wanazisafirisha hadi Tanzania, na wakati mwingine wanazishusha pia kwenye nchi mbalimbali. Si kwamba zote zinazobebwa zinafika Tanzania. Yeye ana organize ule mtandao, wanashusha wengine hapa Tanzania, wengine wanashusha kwenye nchi mbalimbali kulingana na kule nchi anakopeleka zile dawa. Na mtu mmoja ana uwezo wa kumeza kuanzia gramu 300 hadi 1200 kwa wastani, walio wengi. Lakini wachache wenye matumbo makubwa, hasa wanawake, huwa wana uwezo wa kumeza hadi gramu 2000, na zinamezwa kwa mfumo wa pipi na wanazisafirisha kwa njia ya wakitumia usafiri wa ndege. Sasa katika ufuatiliaji tulioufanya tumebaini kwamba kwa wiki moja alikuwa ana watu 10 wanaosafirisha dawa za kulevya kwa njia ya tumbo kwenye maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Mfanyabiashara aliyekamatwa ana mtandao mkubwa wa wabebaji, yaani punda, kutoka nchi mbalimbali, ambapo huwatumia kusafirisha dawa hizo kwa njia ya kumeza. Hivyo makosa yake yanaangukia katika uhalifu unaovuka mipaka. Ndugu waandishi wa habari, dawa za kulevya aina ya Cocaine ni dawa inayozalishwa kutoka kwenye mmea wa koka, ambapo kwa jina la kitaalamu anaitwa coca plant, ambapo hulimwa zaidi katika nchi za Bolivia, Peru na Colombia zilizopo Amerika ya Kusini. Dawa hii ipo katika kundi la vichangamshi kama zilivyo dawa za kulevya aina ya amphetamine, methamphetamine na mirungi. Dawa hii ni hatari kwa afya ya mtumiaji, kwani huathiri uendeshaji wa mfumo wa fahamu, husababisha kukosa usingizi, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, kiharusi na vifo vya ghafla. Aidha, Cocaine huweza kusababisha matatizo ya afya ya akili na husababisha hasira, ukatili, vurugu, kukosa utulivu na hata mtumiaji kutaka kujiua. Dawa hii husababisha uraibu wa haraka na utegemezi na hivyo kuwa vigumu kwa mtumiaji kuweza kuacha. Kwa hiyo kama tulivyoona, hizi dawa zinasafirishwa kutoka huku Kwenye hizi nchi za mbali kama tunavyoona hapa kwenye nchi ya Peru, Bolivia na huku hili Colombia. Sasa ukiangalia katika hii ruti hapa, kusafirisha hizi dawa kuweza kuzileta huku ni mbali, na ndio maana huwezi kukuta kokeni inasafirishwa kwa wingi. Kokeni inasafirishwa kutumia tumbo, kwa sababu kutoka hapa kwa tumia boti kuweza kuvuka mpaka uje Afrika, hapa katikati ni mbali sana. Unaweza kutumia mwezi mmoja au zaidi kuweza kutoka huku mpaka kuja kufika huku. Kwa hiyo na hapa kwenye hii ruti pia kunao ulinzi wa vikosi vya jeshi, kuna shughuli mbalimbali zinafanyika huku za kiulinzi na kiusalama. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu kutoa dawa za kulevya huku kuweza kusafirisha kwa njia ya boti ni vigumu kuweza kuzileta kwenye nchi za Afrika. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatumia usafiri wa ndege, wanaruka hapa, kwa hiyo wanashuka kwenye nchi mojawapo zilizoko huku, hususan nchi hizi zilizoko huku, afu baadaye ndio zinaweza kuingia Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara mkubwa tuliyemkamata anao watu ambao kwa wiki moja watu 10 wanasafirisha dawa za kulevya kwa kumeza aina ya kokeni kutoka nchini kwenye bara hili la Amerika Kusini kuleta kwenye bara la Afrika na kuzisambaza kwenye nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Lakini utaona pia kwenye usafirishaji wa heroin zenyewe zinazalishwa hapa kwenye Pakistan na Afghanistan. Kwa hiyo kutoka hapa kuja hapa ni karibu sana, ruti yake inachukua ndani ya siku wiki 2 au wiki 3 mpaka kufika eneo hili, tofauti na huku kutoka huku kuja huku. Kwa hiyo ndio maana cocaine mara nyingi inasafirishwa kwa kiasi kidogo kwa njia ya tumbo, kwa sababu huwezi kusafirisha kwa njia ya maboti kutokana na umbali inakotoka mpaka kufika huku, lakini pia ulinzi ulioko katika eneo hili si rahisi mtu kuweza kuvuka na dawa za kulevya na kuweza kuzivusha huku. Kwa hiyo mara nyingi unapokamata kokeni ni zile zinazosafirishwa kwa njia ya tumbo. Hapo zamani walikuwa wanasafirisha kwa njia ya vifurushi kupitia ndege hizo hizo, kabla hivi viwanja vya ndege teknolojia haijakuwa na kuweka skana ambazo zina vifurushi na kila kitu kilichoko ndani. Baada ya teknolojia kukua na viwanja vyote vya ndege ikiwemo kiwanja cha Tanzania cha Mwalimu Julius Nyerere KIA kuwepo na zile skana, kwa hiyo usafirishaji kwa njia ya vifurushi ukawa ni mgumu, kwa sababu ile mizigo ikipita kwenye skana tayari unaweza kuona kilichoko ndani. Kwa hiyo kipindi cha nyuma ndio walikuwa wanasafirisha kwa kiasi kikubwa kutumia vifurushi, lakini kwa sasa hivi baada ya teknolojia kukua wanatumia zaidi, njia kuu inayotumika sasa hivi ni kwa njia ya tumbo, ambayo kwao wanaiona ni salama, kwa sababu huwezi kumpiga mtu skana kila anayopita abiria ukampitisha kwenye skana. Ni mpaka pale unapokuwa na wasiwasi kwamba huyu anaweza akawa amebeba dawa za kulevya, ndio unamuingiza kwenye skana ili aweze kuona ndani kuna nini. Kwa hiyo ndio maana dawa za kulevya aina ya cocaine mara nyingi zinasafirishwa kwa kiasi kidogo kidogo kwa kutumia tumbo. Na hawa wanaomeza sasa, wengi wanameza kuanzia gramu 300 mpaka 1200 walio wengi, lakini wengi hasa wanawake ndio wana uwezo wa kubeba mpaka gramu 2000 kutokana na nature ya tumbo zao, wana uwezo wa kuingiza. Lakini pia kabla mtu hajaanza kufanya hii biashara ya kubeba dawa za kulevya, anapewa kwanza mafunzo namna ya kubeba hizo dawa za kulevya. Wanachokifanya, anaweza akafanya mafunzo hata mwezi mzima, wakula chakula kingi, ugali, vyakula vigumugumu, ili tumbo lile litanuke. Na lile tumbo likishatanuka, wakishajua kwamba huyu ana uwezo wa kubeba kilo nyingi au wa kubeba gramu nyingi kwenye tumbo lake, ndipo sasa anapelekwa kwa ajili ya kubeba hizo dawa za kulevya. Na wengi wao akikaa nazo muda mrefu zinapasuka tumboni, wanafariki. Lakini wengine, huyu mfanyabiashara tuliyemkamata, watu wake ambao wanawatumia kubeba dawa za kulevya wengi wamekamatwa katika nchi mbalimbali, ikiwemo India, ikiwemo China, wamekamatwa kule na wamefungwa kutokana na kubeba dawa za kulevya kwa kutumia tumbo. Lakini kuna ambao wamekamatwa pia kwenye nchi za Afrika kutokana na biashara hii ya huyu mfanyabiashara mkubwa tuliyemkamata, na alikuwa anatafutwa kwa miaka mingi toka mwaka 2000. Tukiangalia kwenye historia, alikuwa anafanya hii biashara ya dawa za kulevya, na miaka yote hiyo zaidi ya miaka 23 alikuwa anatafutwa na alikuwa hajapatikana, lakini tumeweza kumkamata na tayari tushambaini na tushampeleka mahakamani. Kwa hiyo ni mtandao mmojawapo mkubwa mwingine ambao mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imefanikiwa kuukamata hapa nchini na kuendelea kupunguza tatizo la dawa za kulevya hapa nchini. Na katika huyu mfanyabiashara tuliyemkamata, kuna mmojawapo punda wake mmoja, hawa wanaobeba wanaita punda, amekamatwa katika hii nchi ya nani huku Msumbiji. Na baada ya kumaliza kifungo chake sasa alitaka mtumie nauli ili aweze kurudi Tanzania, lakini hajatumiwa nauli mpaka sasa hivi na tumemkamata. Kwa hiyo yule Mtanzania hajaweza kurudi nchini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wale Watanzania nao watumia Binadamu mwenzako fikiria, unamtumia, unamfanya kama punda, mbeba mizigo kwa ajili ya utajiri wako. Lakini watoto wa maskini ndio wanaotumika na ndio wanaokufa, dawa zinapasukia tumboni kwao, wanafariki. Wengine wanafungwa nchi za nje huko na wanatelekezwa huko huko, kama huyu aliyetelekezwa Msumbiji, hawarudi. Kwa hiyo hawa ni watu hatari ambao sisi Watanzania wote tunatakiwa tuungane, tuhakikishe kwamba tunawabaini na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua na kumaliza mitandao yote ya wasafirishaji wa dawa za kulevya nchini. Ndugu wanahabari, tunatangaza operesheni kali kwa mwaka 2024 ambapo mamlaka itafanya operesheni za nchi kavu na baharini. Operesheni za nchi kavu zitahusisha mashamba ya dawa za kulevya kwenye mipaka, maeneo ya mijini, kwenye vijiwe vya usambazaji na watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa upande wa baharini zitahusisha fukwe na katikati ya bahari. Aidha, operesheni hizo zitahusisha maeneo yote wanayouza shisha ili kubaini matumizi ya dawa za kulevya, ambapo wale wote watakaobainika kutumia dawa za kulevya kupitia shisha watachukuliwa hatua kali za kisheria. Vile vile, operesheni hii itahusisha wauzaji wanaokiuka taratibu za uuzaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na kemikali bashirifu. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 mamlaka imejipanga kuendelea na operesheni kali katika maeneo tuliyoyataja. Na sasa hivi tutapita kama tulivyosema kwenye maeneo yote, mahoteli yale ambayo yanauza shisha, ina tutakuwa tunaipima iweze kuchukuliwa. Lakini pia mikoa yote ambayo hatujafanya operation tutaipita katika kipindi hiki ili kuhakikisha kwamba tunafanya operation mijini kwenye zile dawa za viwandani, lakini kwenye mashamba kwenye zile dawa aina ya bangi na mirungi. Na kuna mikoa ambayo tumepita lakini bado tutarudia kupita kutokana na kwamba bado imeonekana kuna maeneo mengi hatujafika na bado yanalima bangi na mirungi. Na hivi sasa kupitia tathmini tuliyoifanya tumebaini kwamba mkoa wa Mara sasa hivi ndio unaongoza kwa kilimo cha bangi baada ya mkoa wa Arusha asilimia kubwa kuacha kilimo cha bangi. Kwa hiyo mkoa wa Mara tutaurudia katika operation, na mkoa wa Kilimanjaro ndio unaongozwa kwa kilimo cha mirungi baada ya Tanga. Kwa hiyo na kwenyewe pile tutarudia pia katika operation. Lakini mkoa unaofuata kwa ukubwa wa kilimo cha bangi ni Morogoro. Kwa hiyo na wenyewe pia katika operation tutakazozifanya na kule pia tutarudia katika kufanya operation kwenye mkoa wa Morogoro pamoja na mikoa mingine yote inayolima bangi pamoja na mirungi. Kwa hiyo tunatoa taarifa hii kwa wananchi ili wajue waweze kuacha wenyewe kabla hatujafanya hiyo operation. Operation zetu ni za wazi na mamlaka haiwavizii wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Ndiyo maana tunatoa taarifa ili wafahamu hatari iliyo mbele yao na waachane na biashara hiyo. Tunatoa onyo kwa wote watakaoendelea kujihusisha na uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini kuacha mara moja, kwani Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuiwezesha mamlaka kwa kununua vifaa vya kisasa na mafunzo kwa watumishi wa mamlaka na kuwajengea ujasiri na weledi katika kutekeleza operesheni kwa ufanisi mkubwa. Hivyo, kwa wale wote watakaoendelea na kilimo cha bangi, mirungi na biashara ya dawa za kulevya za viwandani watashughulikiwa ipasavyo. Hivi sasa watumishi wa mamlaka wamepata mafunzo mbalimbali namna ya kukabiliana na operesheni za dawa za kulevya. Kwanza kabisa tumewatoa woga, kwa sababu biashara operesheni za dawa za kulevya hazihitaji woga. Inahitaji mtu jasiri, mtu anayejiamini ili aweze kutekeleza biashara hii, kwa sababu tunakabiliana na watu wenye nguvu kiuchumi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sisi mamlaka wenyewe sio waoga katika eneo hili. Kwa hiyo watumishi wote washapata mafunzo kuhusiana na eneo hilo. Watumishi sio waoga na watafanya operation makini zenye weledi katika maeneo yote yanayolima bangi na mirungi, lakini wafanyabiashara wote wanaofanya biashara ya dawa za kulevya aina za viwandani. Kwa hiyo tuwaombe na tumewapa wazi wananchi wajue kuhusiana na hili tatizo ili kuhakikisha kwamba wanakuwa makini, na tutafanya operation katika maeneo yote ili kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa za kulevya nchini. Lakini pia tuwaombe waandishi wa habari, tunawashukuru sana.
Kwa kuendelea kutoa habari zetu kuhusiana na operation mbalimbali tunazozifanya za dawa za kulevya, lakini pia tuwaombe wananchi wasiwe waoga, watupe taarifa mbalimbali zinazohusiana na wafanyabiashara na wanaolima bangi na mirungi katika maeneo yao, kwa sababu wananchi wengi wanaogopa kutoa taarifa wakiamini kwamba watadhuriwa na wale watu wanaofanya biashara hizo katika maeneo yao. Tuwahakikishie kwamba mamlaka imejipanga vizuri na itahakikisha wale wote watakaotoa taarifa kuhusiana na dawa za kulevya katika maeneo yao, iwe za mashambani iwe za viwandani, sisi mamlaka tutahakikisha kwamba wanakuwa salama, lakini pia hawajulikani wanapotoa taarifa zao. Lakini pia tuendelee kutumia namba yetu 119 kutoa taarifa mbalimbali za dawa za kulevya katika maeneo yao ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama, na wale wafanyabiashara wanaotengeneza utajiri wao kwa kutumia watoto wa maskini katika kuwabebesha dawa za kulevya, na wao tunawakamata na wote tunawachukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo iko mitandao ambayo bado tunaendelea kuifuatilia ya dawa za kulevya za viwandani pamoja na mashambani, na mamlaka itaendelea kuhakikisha kwamba wote hao kama hawataacha biashara hii ya dawa za kulevya tutawakamata na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo operesheni hizi ni endelevu, na kwa mwaka huu 2024 tutaendelea na operesheni hii kwa mafanikio na ufanisi mkubwa. Nawashukuru sana, asanteni.